Mwina Kaduguda mwingine hapa kutokea jijini Tanga, kwema?
Namshukuru Mungu kumekucha nikiwa mzima wa afya.
Shabiki wa Simba ama Yanga?
Mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Kutokea hapa jijini Tanga.
Naam, barabara 11 hapa.
Tupe maneno, tunataka kusikia neno lako baada ya jana klabu yako kutoa maamuzi ya kumfukuza kocha Robertinho, lakini juzi mmetoka kupokea kichapo cha mabao 5 kutoka kwa mtani, na leo mtani wako yupo hapa mkoani Tanga kucheza dhidi ya Coastal Union. Tupe maneno yako.
Kwanza nataka kuzungumzia habari za Simba. Simba kama Simba, Simba ni klabu kubwa nchini Tanzania na ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, na siwezi kupingana na uongozi wa Simba. Uko sahihi kumsimamisha kocha Robertinho kwa sababu ni takribani zaidi ya miaka 18 19 Simba haijawahi kufungwa goli 4 hata 3 na klabu ya Yanga, lakini hii inahuzunisha na inasikitisha. Nizungumzie kuhusu ujio wa huyu kocha mpya Robertinho. Tokea ameingia nchini kumekuwa na sintofahamu nyingi sana na maamuzi ya kufukuzwa jana mimi nayafiki kwa sababu ushindi wake umekuwa na magumashi sana. Kwa hiyo ni kocha ambaye bado hajaingia kwenye mfumo wa Simba, na hiki kichapo cha magoli 5 ilikuwa ni halali kwa sababu wenzetu walijipanga zaidi, tukaingia kwenye ule mfumo, na hata ukiangalia kocha upangaji wake wa kikosi siku ile, wenzetu waliingia na viungo 4, sisi tukaingia na viungo 2. Kwa hiyo ilikuwa ni halali kabisa sisi kupokea kile kichapo cha magoli 5. Binafsi kimenisikitisha na kinaendelea kunisikitisha, na hiki ni kidonda ambacho takribani kuanzia tarehe 5 mwezi wa 11 hakitofutika labda mpaka tarehe 5 mwezi wa 11 mwakani, kwa sababu yani ndani ya mwaka mzima nitakuwa na maumivu ya hizi goli 5 kufungwa na mtani, kwa sababu ndani ya vipindi viwili vitatu nimekuwa nikimnyanyasa mtani, lakini upangaji wa kocha umekuja kutuumiza sisi, na yeye hana machungu na Watanzania. Yeye ana uchungu pindi atakapoingia kwenye akaunti yake mshahara haujaingia. Ni kocha ambaye anaongoza kwa kuchukua mshahara mkubwa, lakini imefikia wakati anakwenda kufanya mambo ambayo si ya kiungwana. Haya,
Lakini ukiangalia rekodi ya Robertinho kabla ya mechi hiyo ambayo mlipoteza kwa mabao 5, alishakutana na Yanga katika mechi nyingi, lakini hajawahi kupoteza tangu akiwa nchini Rwanda, akaenda nchini Uganda, lakini pia alipokuja Tanzania pia ile ilikuwa ni mechi yake ya kwanza. Kwa namna gani unaweza kumwandareti Robertinho au ukasema kwamba Robertinho amewakosea kwa kiasi hicho?
Mimi ni mtu ambaye nafuatilia michezo. Ukiangalia michezo yake mingi ambayo amecheza na Yanga, ikiwa ni michezo mikubwa mataifa, dunia inaikwenda kuitizama hiyo mechi, alikuwa akisaidiwa na Juma Mgunda hapa nyuma, lakini baada ya Juma Mgunda kupelekwa kwenye ukurugenzi, akapewa timu, akaamua kuja na benchi lake yeye kama yeye. Sasa hili benchi lake halijui mikakati ya dabi jinsi ilivyo, na ndio maana mimi kuondoka kwake kwa kweli nitaingia hata sokoni, nitanunua hata kuku nichinje nile na watoto.
Bwana, usichinje kuku kwa sababu ya Robertinho kuondoka pale kwenye klabu ya Simba. Ni kama hili jambo ulikuwa unalisubiria kwa hamu sana.
Nilikuwa nasubiria kwa muda mrefu kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa na sintofahamu. Simba ni klabu kubwa na Simba imesajili wachezaji wakubwa tena wa pesa nyingi. Mwingine akisema Simba haijasajili ni uongo. Tumecheza mechi kubwa za kimataifa na tumekwenda kupata matokeo, tumekwenda kusuluhu, hatujapoteza. Kwa hiyo bado tuna wachezaji wazuri, ni kwamba kocha bado hajaingia kwenye mfumo wa wachezaji, timu inacheza slow, timu haiendi kupambana inavyotakiwa, kwa sababu Yanga amekwenda kucheza na Ihefu, amekwenda kupoteza. Ina maana uwezo wake ulifikia pale. Nimekwenda kucheza na Yanga, amekwenda kunifunga. Naweza kusema uwezo wangu mimi haujaishia pale, kwa sababu nimetizamwa na mataifa mengi, nimetizamwa na nchi nyingi. Kwa hiyo kwenda kupoteza ile mimi naona kama aibu. Na Mo amekwenda kumchukua yule kocha, amemweka pale.
Isije ikawa kocha yuko pale kwa ajili ya maslahi yake, kwamba kila mechi tunapokwenda kucheza sisi tunakuwa na sintofahamu. Kwa hiyo mimi niitakie Simba mafanikio mema, lakini baada ya kuondoka huyo, na watu wasije wakafikiria kwamba Yanga ameingia Tanga anakwenda kucheza na Coast, akaingia kwa kujiamini kwamba nimemfunga mtani goli 5 juzi, leo nitaondoka na ushindi. Yanga hashindi, tunakwenda kupambana leo, tunakwenda kushinda.
Hapo sasa unauvaa ule ugosi sasa, ugosi wa kaya. Wewe sasa umegeuka, umekuwa ni shabiki wa Coastal Union na unaikanyagia Yanga kwamba leo haipati ushindi.
Yanga haipati ushindi kwa sababu mimi leo nipo Tanga, mimi ni mwana Tanga, mimi ni mwana Coastal na bado mikakati yetu iko pale pale. Yanga haendi kushinda leo Tanga, tunaenda kupambana tunavyopambana, pointi 3 haondoki nazo. Tumejipanga vizuri.
Zinabaki Mkwakwani.
Pointi 3 lazima zibaki Mkwakwani.
Bwana, mimi nikushukuru sana, lakini labda kama neno la mwisho kama unalo.
Neno la mwisho ninalo. Robertinho tumekaa naye kwa muda mrefu, amefanya mazuri, lakini kwa hapa palipofikia nampa mkono wa bye bye.
Unamshukuru kwa yote.
Yani siwezi kumshukuru kwanza kwa ajili ya kipigo cha magoli 5. Uchungu wangu ni mwaka mzima. Kwa hiyo mimi namtakia bye bye, aondoke tu.
Na amekusikia.
Asante sana.
Shukrani sana.
Robertinho aliko namtakia safari njema.
Kocha gani sasa aletwe?
Kocha sio kocha aletwe, makocha tunao. Yupo mzee wa boli tembee, nafikiri mnamfahamu. Tokea ameingia pale Yanga hajawahi kupata ushindi kwake, baadhi ya timu wanamfahamu. Mimi nimtakie Juma Mgunda, kama Mo atamtoa kule atamleta huku. Pia namtakia maisha mazuri pale Simba, aendelee kuwepo akiwa kama kocha. Kama atakuwa amemteua nani huyu kocha wa viungo kwenda kusimamia timu, pia ni sawa, tutapata matokeo kwa sababu watakuwa wamejifunza kupitia makosa ya huyu kocha ambaye ameondoka.
Sawa, ulicheza na Al Ahly mechi mbili ukatoa naye sare. Al Ahly anaenda kucheza dhidi ya Young Africans na Yanga ametoka kufunga mabao 5. Unadhani mechi ya Al Ahly na Yanga itakuwaje?
Tunapoizungumzia Al Ahly na Yanga ni timu mbili tofauti. Al Ahly ni timu kubwa na wanajua kwamba tulikuja kucheza na timu kubwa, na wanamuona Yanga ni sawasawa na Ramore. Yanga anakwenda kukutana na kipigo cha magoli zaidi ya 3. Kwa hiyo Yanga kwa Al Ahly hana lolote. Labda kama ile mechi ingerudiwa Al Ahly na Simba, anajua kwamba anaenda kukutana na timu ambayo ni ngumu. Lakini nataka nikuambie leo hii ni tarehe 8. Mechi za kimataifa Yanga anazokwenda kucheza hawezi kushinda mechi hata moja. Utakuja kuniambia zote atakwenda kuchezea, kwa sababu anakwenda kukutana na timu zinazojua, sio kwamba tunakwenda kucheza bra bra au tunakwenda kutania.
Zote anapoteza.
Yanga anakwenda kukutana na kichapo, utakuja kuniambia
Tunaitunza hii.
hii nenda ukaitunze. Nazungumza kutoka ndani ya moyo. Yanga amesajili vizuri, ana wachezaji vizuri, lakini anakwenda kukutana na timu ambazo ni kubwa za kimataifa na kiwango chao kiko juu kama Simba alivyokuwa juu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.